Mariam Ramadhani Hamud, ni kaimu mkurugenzi idara ya uendeshaji na utumishi hapa Wizara ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Leo tumeamua kufanya mafunzo kwa wafanyakazi wetu ambao tumewachukua wa makatibu muhtasi pamoja na maafisa kazi ambao na pamoja na waandishi wa habari ambao tumejua hao ndio wanashughulika moja kwa moja na kuandika taarifa na muktasari wa vikao. Tumeona kuna mapungufu katika uandishi wa taarifa na muktasari wa vikao, ndio maana tumeona tuwafanyie hii mafunzo. Kwa mafunzo haya yamefundishwa haswa na kutoka walimu kutoka Chuo cha Utawala wa Umma ambao wana ujuzi wa masuala hayo. Hawa wafanyakazi ambao wamepatiwa mafunzo haya, ninachowashauri kikubwa ni kuwafundisha na wenzao. Pia endapo mkurugenzi ama katibu mkuu ameandika ripoti, yeye anakuwa na kazi ya kuchapisha kama katibu muhtasi, wao ndio wanaweza kuweka vizuri kuhakikisha ripoti inatoka pale ikiwa katika hadhi ambayo inafahamika na inasomeka vizuri pamoja na kueleweka. Kama tunavyojua makatibu wakuu na wakurugenzi wanakuwa na majukumu mengi, kwa hiyo katibu muhtasi ndio jukumu lake hilo, ndio maana nimeona tuwapatie haya mafunzo ili kuweza kuweka kumbukumbu nzuri za wizara yetu.
Mafunzo haya yatawasaidia watumishi wa umma katika kusukuma mbele shughuli za kiserikali, kwa sababu yataweza kuwafanya waweze kuandaa mipango na sera ambazo zitatokana na taarifa ambazo zimeandaliwa za utendaji wa kila siku, changamoto ambazo zipo, pamoja na mapendekezo ambayo yapo kwenye hizo taarifa ambazo zimeandaliwa.
Tumejifunza, tumepata nafasi ya kufunzwa au kufundishwa namna nzima ya kuandika taarifa za vikao, lakini kwa kweli tumejifunza mengi sana kuhusiana na vikao hivyo, lakini pia imetusaidia namna gani sasa ya kuandika kwa ufasaha kabisa hizo taarifa badala ya kikao kufanyika.
Ushiriki wa mafunzo haya yatatuwezesha kufanya kazi zetu kwa ufanisi, kwa sababu mwanzo wa ripoti hii tulikuwa hatujui chochote. Sasa hivi tumejifunza mengi na wataalamu bado tunao na tunaendelea kujifunza. Tunaisihi serikali itufanyie mafunzo haya kwa taasisi zote na kwa makundi yote, kwa sababu waandishi wa ripoti sasa hivi si masekretari tu na makatibu muhutasi. Kila mtu anastahili aandike ripoti, kama anawasilisha kwa mkurugenzi wake, kama ni zake yeye mwenyewe binafsi, kama ni taasisi kwa ujumla. Hivyo tunawasihi wale ambao hawajapata mafunzo haya na wao wapatiwe mafunzo haya ili kazi ziendelee.